Nimetangaza, nimewaambia Mtume peke yake hakuweza kazi ya Mungu katika kuiendeleza mbele. Allah akamletea Bi Khadija radhiallahu anha. Na ili ukijua kwamba Bi Khadija aliletwa kuwa zawadi kwa Mtume, Bi Khadija ndo alimpenda Mtume. Ile mipango sallallahu alaihi, ile mipango ya Mungu. Bi Khadija ndio akamfuata ya Rasulullah, tena akamwagiza mtu bana, mimi Bi Khadija akakupenda. Kazidiwa Mtume karibia, Mtume ana Bi Khadija ana miaka 40, Mtume ana kama miaka 23 kama 20 sikosei. 20 na ngapi? 25 eh? Mpango wa Mungu. Lakini alikuwa tatu bora katika matajiri pale. Mtume akamkubali, Bi Khadija akafa akafilisika. Pesa yote ikaenda kwa la ilaha. Wewe ni pesa kiwiliwili hicho atadhurubu. Unasema kwamba unahangaikia kitu ambacho mwisho wake ni hasara. Kaifa yatakabbaru man kana awwaluhu nutfa wa akhiruhu jirsa. Unafanya kiburi wakati kiwiliwili chako mwanzo ni tonye la manii na mwisho wake ni mzoga. Usione ile tunaenda kubeba, hatunaogopa usitunukie, ndio maana tunaenda kukuzika. Heshima tu imewekwa. La ilaha illallah, we mzoga, tukikana we wiki nzima utanuka. Ndio maana tunaenda ukafukie ili harufu ibaki chini ya ardhi usirike huko. Mwanadamu ndo hayo hayo mawili. Mama yule amekuja katika hadhara yetu, nimewaagiza kila mmoja, nataka nigawe bahasha akafanye kazi ya Allah kwa kidogo alichonacho, achangie, kwa sababu waliotutoa huko wametuleta katika ardhi ya Kahama. Na wewe basi Mungu akuone umechangia, unakwenda kumtangaza Allah sehemu nyingine. Kesho nataka watu leo wachukue bahasha, kesho watu wazirejeshe. Sikiliza, mwanamama kaja katika foleni ya kuchukua bahasha. Sikiliza maneno, kazi wa Nguruka. Takwenda haraka haraka kutokana na muda. Sema insha Allah. Yule mama akaja, akafika, akachukua, akaniambia shekhe, nisikilize. Mimi sitaki kwenda kuweka nyumbani, mimi ninayo hapa. Lakini ninao shilingi ngapi unajua shekhe? Na shilingi 20,000. Lakini 20,000, naomba mnisikilize, ukiongea na kuletea maiki mimi mwenyewe usimame useme ninachotaka kusema, useme inshallah. Maana bana tatizo si Waislamu adabu hatuna, tofauti na wenzetu. Wenzetu wakiwa mbele ya viongozi wao kimya, ila sisi hujui, dini sijui, si ndio mnasemaga hivyo, dini sijui lakini danganya. Sasa wewe hujui utadanganywa tu. La ilaha illallah. Dini sijasoma lakini unidanganya. Sasa hujasoma pia. Inshallah, naomba mnisikilize, semeni inshallah. Ndugu zangu Waislamu, anasema na 20,000 lakini sina mume. Mpaka nikashtuka nikasema, ehe, mama vipi? Ndio anataka hela ya Bi Khadija kwa Mtume. Maana akasema shekhe, na 20,000 sina mume, nataka unioe. Maana nishakupata hicho kisa pale Tabora, nitakuelezeni, sema inshallah. Kaja mtu mzima, lakini sio mtu mzima, akili vizuri hana, lakini sio akili vizuri hana, amekusanya uchafu wote wa dunia, sio wa dunia nzima, yani uchafu unaojua yeye anao, makopo manini. Alafu ananifuata ananiambia, shekhe, naomba nikale kama chakula ulichokula wewe. Nikamjalia, nikamwambia nenda kale, nikampa sadaka yangu. Alipomaliza akaanza kuomba dua, ya Rabbi, kanipa sadaka huyu mtoto, huyu kijana na gari yake hiyo, ya Rabbi anipende anioe na mimi niingie kwenye gari yake. Sasa dua za wale zinapokelewaga. Kasema Mungu akipokea hii dua ndo naenda na huyo mwanamke kwa mama. Mama, nimekuletea mkwe, sijui mamangu atapasuka vipi. Lakini mwanae itakuwa ishachaganyikiwa na dua. So la ilaha illallah. Ndugu zangu Waislamu, mwana mama yule akasema sina mume, lakini na watoto sita, lakini watoto wote sita wote wa kike. Mnajua kazi kumlea mtoto wa kike nyinyi kina mama nyie, ambao vijana wanguruka wakija wanataka kuwaposa watoto wenu, mnauliza kazi zao, maisha yao, sijui yakoje. Muozeshe mwanao aende salama, kutoke salama kwenye mikono yako. Riski aliyokupa Mungu naye atawapa riski. Kuna wengine Mungu hawapi riski mpaka waolewe na wengine mpaka waoe. Sasa ukisema mpaka Mungu akupe riski unaingia kaburini na sunna ya pili au mashariki na kaskazini, lakini bado mambo anaamka mpaka usiku Mungu hajampa. Sema mpaka rahisi kukata tamaa. Ilibidi wale wengine wanaochukua bahasha ni wasimamishe tumsikilize. Anasema mwanangu, sisi tukila ni wakaa mmoja mpaka kesho. Tukila kesho tena huo wakaa mmoja, tukisonga ugali na Nguruka hii vurugu ya Rahmani, harusi zinakwenda mbio mbio, mnahitimisha. Tumshukuru Mungu. Kuna mtu wa wali huo mpaka kwenye harusi ndio anakusanya na familia nzima waende kwenye harusi akale wali kwake haupikwi. Mwe mnashukuru, semeni alhamdulillah. Wapendwa, kwa ajili ya Allah, mwanamama yule anasema, shekhe, akiba nilionayo ndani ni shilingi 20,000, hii nimeishika, na wewe ndio unaitaka ikafanye kazi ya Mungu, na mimi na ikhlasi na nampenda Mungu na najua ule mtihani kanipa Mungu, lakini 20,000 ndio hii hapa, na unataka ikafanye kazi ya Mungu. Ingekuwa wewe ungefanyaje? Nikashusha pumzi nikamwambia mama, nakuombea dua hii 20,000 rudi nayo nyumbani. Nilifanya kosa kubwa siku hiyo. Mwanamama ananijenga mimi kitauhidi na vilemba vyangu. Anasema sijakwambia kwamba hii fedha nirudi nayo nyumbani, mimi nataka uniombee dua kutokana na ukubwa wa dhiki na matatizo nilionayo. Huenda mimi Allah labda bado ananipa mitihani, lakini mtihani nilionao na kwenda kushindwa, ndio maana nimekuja kwako. Na imani muda wote mnamtaja Allah, muda wote mnamlilia Allah, mnatangaza dini ya Allah. Kutokana na kinywa chako na kinywa cha mashehe wengine na watu waliokaa hapa, Allah akanisikia akanitua mzigo mzito huu. Shekhe, unakataa sadaka? Akasema leo tena naingia kwenye darasa, huu mama mtihani. Nikamwambia mama, unatakaje? Ambia mimi nakupa, lakini nataka uniombee dua kuliko kuliko hata wengine. Si Nabii Allah Suleiman alimuomba Mungu kwamba yeye apate utajiri kuliko mtu mwingine. Hizo dua zipo. Unachukua fursa tu unafanya. Sema inshallah. Nikamwambia mama, tia kwenye bahasha. Akaweka kwenye bahasha. Nikasoma dua hii ya Kiswahili niliyoianzisha. Lakini pia mwisho nikamalizia dua ambayo shekhe wangu Zaidi Zuberi ameianza. Lakini mwisho nikasoma dua ya Alam Nashrah, kesho nitaielezea ukubwa wake na jinsi gani inavyofanya kazi. Tulikaa saa nzima na muombele mama, nawaambia na nyinyi ambao mmetoa bahasha kupitia mwana mama huyu, tulikuwa tuna mpango kufanya dua kubwa kiasi hiki, lakini hebu sasa kila mmoja achuchumai tufanye dua. Tukafanya dua, nikamwambia mama, lete bahasha yako, nenda. Mwana mama akaondoka, safari ikasafiri salama, vyombo vikaondoka salama, tukaenda tukafanya mkutano mkubwa, tukamsahau. Baada ya miaka 5 kama 6, yule mama ametuona kwenye channel yetu ya ZVP Online TV. Kumbe yule mwana mama alikuwa anatutafuta. Si unajua kitu kikusaidia. Unaona kwamba hata ukiharibikiwa unasema yule yule. Mwana mama katutafuta kweli kweli, bahati nzuri katupata. Penye nia pana nini? Yule mwana mama ghafla huyu hapa ofisini kwetu. Mwanangu unanikumbuka? Muda mrefu. Nikamwambia mama hapana. Anaambia mama mwenye watoto 6. Nikamwambia mama sikukumbuki. Mama aliyefiwa na mume. Nikamwambia mama bado sijakukumbuka. Mama aliyetoa shilingi 20,000 anakula anachokipata na wala hali anachokitaka. Kaambia mama da, tunakutana na wengi. Nasema mama ambaye ulikutana naye Kahama ukafanya dua zaidi ya lisali moja na wengine ukawasimamisha kuchukua bahasha, nilikulalamikia ndo mimi. Akili pale pale kapiga pa, mama yangu karibu. Nieleze mama. Akaniambia baada ya kutoa bahasha nilibakiwa na 20,000 peke yake, nilipotoa nikajimaliza, siku tulilala njaa. Anasema baada ya hapo hali ilizidi zaidi ya iliyokuwa mwanzo. Wiki ya kwanza badala ya kula ugali sasa unakunywa uji. Mungu huyo. Ikafikia mahala wiki ya pili huo uji wenyewe kutafuta, anamtuma wewe nenda kwa mama, kwa baba yako mkubwa, na wewe wawili nyinyi nendeni kwa bibi yenu, wanagawanyika pa kwenda kula. Mwisho sasa ndio maana unaambiwa utamuomba mwanadamu atakuchoka, lakini Mungu hakuchoki. Hata kama ni mamako mzazi, wewe nenda kaombe, kaanzie leo, anza kuomba. Mwisho wa siku sasa, wewe mwanangu na huko ulikolewa wewe mume wako kakaanga tu, aendaje kutafuta? Hakunyimi, lakini kakwambia. Lakini Allah peke yake ndio msikivu. Sema inshallah. Sema inshallah. Ndugu zangu wapenzi, kwa ajili ya Allah, yule mwanamama akasema wiki ya tatu hapo sasa nikaona mimi ni fungu la kukosa. Wanasema ng'ombe wa maskini afanyaje? Nimembeba mtoto wangu mdogo mgongoni, Natembea sokoni, sijui ninapokwenda. Kwa ndugu tushaanza kukataliwa, maana mida ya chakula tu ndo tunafika. Kabeba mtoto wake sokoni, anatembea sokoni, mtoto analia kwa njaa, analia kwa njaa. Mama hasikii wala hajali mtoto wake kulia, yeye anaenda tu na hajui anakwenda wapi, hajakukuta hayo. Kuna siku mume haeleweki, nyumbani hakueleweki, unatoka hujui unaelekea wapi. Haya, anatembea watu wa sokoni kama mnavyowajua, mama mnyonyeshe mtoto. Sasa mtoto mwenyewe anyonyi miaka mingapi sijui uko yani kashaacha kunyonya muda mrefu, ndio mtoto wake wa mwisho wa kike huyo, analia. Na unajua mtoto wa kike anavolia, analia kweli kweli. Yule mwanamama anatembea tu, we mama mnyonyeshe. Mwisho watu wakaanza kumtolea matusi, ulitumwa uzae, wazazi wa siku hizi sijui mkoje, nyinyi ndio wenye roho mbaya. Sasa wakati yule mtoto anazidi analia mpaka kukauka, kuna jamaa mmoja akapandwa na hasira, wale wenye jazba, akaporomoka huko akashuka, akafika mbele yule mama, akapiga kofi la kulia, akapiga kofi la kushoto. We mama vipi, tunakwambia mtoto analia mpaka anakauka, sisi wengine tunajisikia vibaya na bado hatujazaa, wewe uliyezaa unashindwa kumsikia mtoto wako. Mama ndo akili zinakuja, makofi yameshatua. Alivyoona makofi yamepigwa, naye akaanza kulia. Mtoto alivyoona mamake analia, naye akaanza kulia mara mbili yake. Mama naye kachuchumaa pale pale, Mungu we, mateso gani haya unanipa? Mume unichukulie bado haitoshi. 20,000 Makarama kaichukua bado haitoshi. Na makofi juu. Ah, Mungu nistiri. Nijali ya kukufuru tu. Kumbe Mungu ndo anakwenda kubadilisha maisha yake. Sema la ilaha illallah. Alitaja yale yote Mungu aliyomtendea. Ndugu zangu Waislamu, muda. Kijana anasema sijawahi kusikia raha katika maisha yangu kama leo. Kuna watu wakitoa anasikia raha, kuna watu wakitoa mkuruka nzima itajua katoa. Yule kijana kwa raha aliyoisikia watoto wameshiba kwa ajili yake, akambeba yule mwanamama, twende. Mama unaweza kupika? Akasema mama naweza. Akamwambia twende. Wakaondoka hao mpaka nyumbani. Kwanza akafika sehemu moja ambapo alimpigia kofi, akamwambia unaona ukuta, unaona frame, hizi frame ni za kwangu. Unaona huku kuna gereji, hii frame kuanzia leo itakuwa ni ya kwako. Hii hapa nataka uanze kupika chakula na nitawatangazia mafundi wangu, hakuna kula kwingine isipokuwa watakula hapa. Akamchukua akampeleka mpaka nyumbani. Anafika ndo kwanza kaoa kamke kake kadogo dogo. Yule jamaa ana mke wake bado kama ana miezi miwili mitatu. Wakaingia ndani, mwanamke kachanganyikiwa yule baba, anafika anachukua masufuria anampa, vikaangio vya chapati anampa, vya vitumbua anampa, sufuria gani unataka? Na lile baba, na lile. Anakusanya tu anamjazia. Akakusanya mwanamama, mke wake kapigwa na butwa. Sasa wewe mwanaume leo beba mwanamke na ana mtoto, nenda naye kwenye nyumba ya mke wako, anza kuchukua masufuria. Unaweza ukapigwa na masufuria yenyewe na akaomba talaka, kwa sababu atahisi huyo ni mke wako, kama sio hawara yako, na huyo mtoto mgongoni ni mtoto wako. Subira watu hawana. Ndugu zangu wapendwa, kwa ajili ya Allah, jamaa akakusanya akatoka na yule mama, akafika akaanza kununua unga wa ngano, mchele, akanunua kila kitu, alafu akamkabidhi na 100,000 mkononi, akamwambia mama, nakutaka kesho na wale mabinti zako wakubwa, si hawasomi, mje pale asubuhi. Kweli mwana mama asubuhi tukashafika, chapati zake, mwenye kushika hiki, mwenye kushika kile, mwenye kukamata hiki. Ndugu zangu Waislamu, Mungu akatia taufiki, Mungu anajibu 20,000 ile. Basi kila anayekula kile chakula ni kitamu ajabu ya Rahmani. Tumbo linasema basi, kinywa kinasema chumvi pa kwake, sukari ya kwake, chai imewiva. Kuna mwingine hapa akipika chai haieleweki, imewiva, haieleweki, chai ya Kipemba, haieleweki, chai ya Kiha, yani haieleweki. Ili mradi tumefanya wow, unaikuliwa unapewa. Wewe ukitaka kujua binti yako anajua kupika, mtesti kwenye chai ndio utajua hapa na mtihani mkubwa. Ndugu zangu Waislamu, yule mwanamama maisha yakawa mazuri. Alikuwa na chumba kimoja, mwanamama akapanga nyumba nzima. Maana ilifikia mahala yeye akawa hapiki, watoto akawarudisha shule, wanasoma shule za kulipia. Mwanamama anatikisa tu mguu, watu ndio wapishi kawaajiri waliosomea wanapika. Mama, kuna watu wanamlipa kwa mwezi, kuna watu wanamlipa kwa siku. Chakula pale, wali samaki safi, Kwa shilingi 5,000, wali samaki safi, wali nyama. Mwanamama anatikisa kuwa na hesabu hela. Sasa unajua, pata hela tukujue tabia yako, eh? Pata hela tukujue. Mwana mama tabia yake ya asili ikaja, ndio kutukana sasa wafanyakazi. Nyi mbwa mtachelewa kuwa mtakufanikiwa, nyi mtabaki maskini hivyo hivyo. Kasahau. Basi akaona upeleka puta puta. Siku moja Mungu anamletea mtihani. Bana we, Mungu akikupa mali yake ishi nayo vizuri. Sema la ilaha illallah. Na nyinyi Mungu atakubadilisheni maisha yenu. Semeni insha Allah. Semeni insha Allah. Mwana mama yule alichokifanya akawa anaishi na wale watu. Siku moja wakaja semina inakuja kufanyiwa katika ardhi ya Kahama, watu wa madini. Mnajua Mwanza ile, Shinyanga, Geita, watu wa madini ni wengi. Wamekusanyika watu wa madini wanataka wakafanye semina. Semina hiyo wamekubaliana wakaifanyie wapi? Kahama, kwa sababu pale Kahama sehemu moja panaitwa Kakola kuna mgodi mkubwa sana Tanzania. Kwa hiyo wakakusanyika Kahama mjini, wanafanya semina zao katika mambo yao. Siku moja yule mwanamama anasema nauza chakula, ghafla akaja mtu mmoja akasema, mwanamama, tokea juzi tunafuatilia tule chakula vizuri, sisi tuko zaidi ya 150. Watu 150 sio masikini, ni watu wenye hela zao. Mwanamama, chakula cha Kahama tulichokipima hata cha mahotelini cha kwako ni kitamu sana. Tunaomba uwe unatupikia sisi chakula watu 150 kwa muda wa mwezi mmoja na nusu. Mwanamama akasema mimi na watu wangu na shughuli zangu nimebanwa. Akaambiwa, mama sikiliza, hawa matajiri hawa. Kumbe aliyekuja naye akawa anataka udalali ili afanye nini? Mambo yake apigie hapa kwa sababu unajua kuongea na dalali. Bora uongee na mwenyewe anaweza akakupotezea, lakini ukiongea na dalali mbona hiyo kazi utaifanya tu, ili mradi naye maisha yaende. Akaambia mama nisikilize, mimi nitaenda kuambia chakula baadaye 5,000 watakupa shilingi 7,000. Kumbe akaenda kusema shilingi 10,000. Mama akasema si ndio hii unapiga mara moja maisha yanaenda. Lakini tunataka uwaambie watu wako mwisho leo kupika chakula unatakiwa kuanzia kesho tupikie sisi, na uchague. Naenda kukutanisha na mabosi. Unataka hela yako yote, unataka nusu ya mwezi mzima kwa watu 150 kuanzia chakula cha asubuhi, labda sambusa kiasi kadhaa, chai kiasi kadhaa, chakula cha mchana kiasi, labda kwa mtu mmoja, labda kwa siku anakula 20,000, labda kwa watu 50 20,000 mara 50 kwa siku mara mwezi mmoja na nusu. Ndugu zangu Waislamu, kwa haraka haraka yule mwanamama akaona maisha yanakwenda, akakubali. Baada ya kukubali sasa akatangaza, jamani, ni mwisho wa chakula. Je, tukulipe nusu, tukulipe hela yote au robo? Mwanamama yule akakaa akafikiri, akasema nipeni robo. Wakampa lundo la fedha. Mwanamama aje kulishika kwa pamoja, akasema sasa nikitoka na chakula moto unaniunguza, nitafanya maisha mengine, nitafungua biashara, manguo, manini, nitakwenda mpaka China. Kaishapendeza, sio yule anatembea hata nyama hana, kawa na mwili mnene, kapendeza. Umaskini ndio muda mwingine unatuzeesha, uongo kweli? Ndugu zangu Waislamu, kisa hichi ni kirefu sana, nafikiri kesho nikimalizie. Semeni inshallah, semeni inshallah.